Huko nchini Kenya, linapotajwa neno mapinduzi ya kijeshi, kitu kinachowajia vichwani wananchi wa Kenya ni mapinduzi ya mwaka 1982 yaliyoshindwa. Machache yanafahamika juu ya jaribio hilo la mapinduzi ya rubani wa ndege ya kijeshi wa Kenya dhidi ya utawala wa Mzee Jomo Kenyatta mwaka 1971. Takribani miaka 8 baada ya utawala wa Kenyatta. Mapinduzi hayo yalikuwa ni baada ya hatima ya mvutano ulioshika nchi baada ya Kenyatta kulalamikiwa kusababisha utawala wa kibabe. Uhuru wa kujieleza ulibanwa, Wakenya wakawa hawana msaada kwenye mikono ya mtu ambaye mwanzo walifikiri angeleta maana ya uhuru kama walivyoupinga wakati wa utawala kandamizi wa mkoloni ambao waliutumikia kwa miaka. Wizi wa rasilimali za nchi ilikuwa ndiyo habari ya mjini. Baya zaidi ni pale yalipotokea mauaji ya wanasiasa na vifungo vya wale walioipinga serikali iliyoko madarakani na wale waliokuwa tishio kwa Jomo Kenyatta. Kuuawa kwa Pio Gama Pinto mwezi wa pili tarehe 25 mwaka 1965 na Tom Mboya Julai 5 mwaka 1969. Haya yalichochea kutovumilika. Hitaji la kukomesha matukio haya liliongezeka kwenye taifa changa la Kenya. Mratibu wa mapinduzi hayo marehemu Frederick Collins Omondi Oyo anasimulia kwa maneno yake kwamba mwaka 1965 Rais Jomo Kenyatta aliwasili kwenye uwanja wa ndege wa Eastern Lake, Nairobi, Kenya. Alifika kukagua gwaride lililoundwa na wanajeshi wa kiume, vijana wa jeshi la anga, akiwemo rubani wa ndege ya kivita kwenye gwaride hilo Frederick Collins Omondi Oyo, aliyerudi punde akitokea chuo cha mafunzo cha Royal Air Force Uingereza. Akijiamini, Omondi mwenye miaka 20 wakati huo alimchukua Kenyatta kwa hatua za taratibu, wakati bendi ya jeshi la anga likipiga muziki laini kwa sauti ya chini, kwa sauti ya chini. Baadaye Kenyatta alimtunza Omondi tuzo ya medali ya upanga Merit Medal Award kwa kazi nzuri aliyoifanya. Miaka 6 baadaye Omondi akapotea pale kambini na kutokomea mbali kusikojulikana. Vyombo vya usalama vikaanza kumsaka baada ya jaribio la kijeshi dhidi ya Kenyatta ambalo liliongozwa na yeye baada ya kushindwa. Omondi mwenye miaka 26 wakati huo akaelekea Tanzania ambako aliwekwa kizuizini na serikali ya Rais Nyerere kwa mwaka mzima kabla ya kurudishwa Kenya kukabiliana na mashtaka ya jaribio la mapinduzi lililomweka Lupango kwa miaka 10. Mpango wa kung'oa utawala wa Mzee Kenyatta ulipangwa kambi ya Lanet Nakuru, Kenya, na kundi la askari lililoongozwa na Luten Owino ambaye kwa sasa anaishi uhamishoni Uingereza. Ulikuwa ndio ufumbuzi wa mvutano ulioshika nchi ya Kenya na majeshi ya nchi hiyo baada ya matukio yaliyofuatia ya Tom Mboya na Pio Gama Pinto. Omondi anasema tofauti na mapinduzi yaliyoshindwa ya mwaka 1982 yaliyopangwa maofisa wa vyeo vya chini yetu, yalihusisha maofisa wakubwa wenye akili jeshini. Rubani huyo wa zamani wa ndege alisema mtu ambaye angemrithi Kenyatta na baraza la mawaziri walishachaguliwa. Nilikuwa mmoja wa watu waliochaguliwa kuwemo katika baraza la mawaziri. Tulipanga kuteka vituo muhimu vya mawasiliano kama vile Voice of Kenya ambayo kwa sasa ni Kenya Broadcasting Services, lakini ikakubaliwa tulipaswa kulinda wizi na uharibifu wa mali kwa sababu watu waliojitolea kuunda serikali mpya hawawezi kuivamia nchi yao wenyewe, hawawezi kuivamia nchi yao wenyewe. Lakini mambo yalianza kwenda hovyo siku chache mwishoni. Maamuzi yalifanywa kumtuma Profesa Ouma Muga, mhadhiri wa chuo kikuu aliyekuwa mmoja wa watu aliyeahidiwa nafasi ya juu kwenye serikali mpya na Luten Owino, kuomba msaada kwa Rais Julius Nyerere Kwamba wasafiri hadi Tanzania kwa siri. Hilo lilikuwa ni kosa letu namba moja kwa kutoa mpango wetu wa mapinduzi kwa Nyerere. Hapo tukagonga ukuta. Nyerere akawarudisha wawili hao mikono mitupu, akisema asingeweza kusaidia mapinduzi dhidi ya Jomo Kenyatta. Hivyo baadaye siri ikavuja kuhusu mpango wetu na mambo ya kutoka nje. Omondi anasema, nikasikia habari toka kwa marafiki zangu kwamba maafisa usalama wananisaka kwa sababu ya kuratibu mapinduzi ya kijeshi. Hapo sikusubiri kwa sababu nilijua tu wataniua. Nikakimbia Nairobi kwa kutumia gari langu aina ya saloon usiku na kuendesha hadi mpaka wa Kenya na Tanzania. Wakati huo polisi walisambaza taarifa zangu kila kituo cha polisi na vituo vyote mpakani ili nikamatwe. Lakini nikapita salama na kuingia Tanzania hadi jijini Dar es Salaam. Huko Dar es Salaam akajitokeza na kupelekwa Ikulu kwa Nyerere, akafungwa kwa mwaka mmoja. Baadaye Tanzania ikakubali kubadilishana wafungwa na Kenya na kukabidhiwa kwenye mamlaka ya Kenya. Nilitegemea mabaya zaidi, alisema. Akiwa Nairobi, Omondi akafungiwa katika vituo vya polisi tofauti. Maofisa usalama walimtesa kwa muda mrefu. Niliwaeleza kuwa nilitaka kung'oa serikali sababu sikuwa na furaha na utawala wa Kenya ulivyokuwa unaendeshwa, hasa hasa baada ya mauaji ya Mboya. Niliwaeleza ukabila ulikuwa unaiharibu nchi na kwamba jeshi linabagua baadhi ya jamii, anasema. Omondi alisema alieleza mbele ya maafisa hao mapinduzi yalikuwa sio ya kinyongo kwa kabila la Luo kama walivyokuwa wakipakaziwa. Tuliteswa sana jela, lakini sikujutia kwa sababu tulipanda mbegu za mabadiliko ambazo zilikuwa taratibu na kuwa upepo wenye nguvu wa mabadiliko, alieleza. Omondi alisema mapinduzi ya mwaka 1971 walijipanga vizuri baada ya kuwashirikisha viongozi makini na wenye vyeo vya juu jeshini kuliko yale ya mwaka 1982 ambayo yalishindwa kufanyika baada ya serikali ya Rais Julius Nyerere kuwa makini na kufanikisha kuzima jaribio hilo la mwaka 1982 na 83. Hilo lilitokea siku gazeti la Mfanyakazi kipindi hiko likiwa limesheheni habari hizo zilizoeleza kundi la wanajeshi lilipanga kumpindua Rais Julius Nyerere. Habari hizo zilieleza jaribio hilo lilishindwa. Uvumi huo mitaani ulikuja kuwekwa hadharani baada ya magazeti mengine ya Uhuru, Mzalendo na Daily News kuandika kwa ufupi sana, hivyo wengi wakafahamu juu ya tukio hilo. Ikasemekana kiongozi wa jaribio hilo ni Pius Mutakubwa Lugangira ambaye alitokea Uingereza na alijulikana kama Father Tom au Uncle Tom. Uncle Tom alitamani sana kuwa rais, hivyo akapanga mpango huo wa kumwondoa Ikulu Nyerere. Kipindi hicho Uncle Tom alikuwa na pesa za kutosha nyingi na alikuwa akiishi London, Uingereza. Wakati huo Uncle Tom alikuwa na undugu na Christopher Pastor Ngaiza, alikuwa mtumishi wa serikali ofisi ya rais Ikulu. Inasemekana Uncle Tom alimuita Ngaiza ambaye ni mjomba wake. Wakati huo Ngaiza alikuwa London, Uingereza, akakutana na mpwa wake huyo ambaye ni Uncle Tom. Hapo akaongea, mjomba, hivi mimi nikitaka kuwa rais wa Tanzania nifenyeje? Aliuliza Uncle Tom. Ngaiza alimjibu mpwaye kuwa kuna namna mbili tu. Akamwambia kuna kupitia njia ya demokrasia, ingawa hiyo njia ni ngumu, lakini njia nyingine ni kupitia mapinduzi ya kijeshi. Hii ya pili ilionekana ni jibu la utani tu, lakini Uncle Tom akalichukua na kuanza kulifanyia kazi. Toka hapo Uncle Tom akafunga safari kutoka London, Uingereza na kuelekea Dar es Salaam. Alipofika akakutana na Maximilian Rugaimukamu ambaye alikuwa ni raia wa kawaida na ni miongoni mwa raia waliokuwemo kwenye kesi ya uhaini baada ya jaribio la mapinduzi kufeli. Kipindi hicho hapo Dar es Salaam, Rugaimukamu alikuwa ndio mmoja wa watoto wa mjini na alikuwa akishinda sana maeneo ya Market Street. Hapo ndipo kilikuwa kijiwe chake.
Rugaimukamu alikuwa ndio kiunganishi cha mawasiliano kati yake na Uncle Tom na wadau wengine waliotakiwa kutekeleza tukio hilo, wakiwemo wanajeshi vijana. Miongoni mwa watu wa mwanzo ambao Uncle Tom aliwapata ni Kapteni Badru Rwechungura Kajaja. Huyu alifanya kazi ya kuwatafuta wanajeshi wengine baada ya kuahidiwa pesa ndefu na Uncle Tom na kumaliza kazi iliyokuwa usoni mwao, na wengine walikuwa na vyeo vya kuanzia captain kushuka chini. Wakaingia wengi kama Luteni Eugene Maganga, Captain Vitalis Mapunda, Captain Mbogoro, Captain Mkude, Captain Alberti Barati, Kamisheni ya Zanzibar Rodrick Rosheni Robert, Kapteni Zakaria Hanspop, Captain Methusela Komando, Komando Mohamed Musa, Martin Tamim, Kapteni Hatibu Gandhi au Hati Makgi na wengine. Mikutano yote ilifanyika Kinondoni kwa bwana mmoja aliyeitwa George Banyikwa, baada ya kujitolea nyumba yake kama sehemu ya kukutania kupanga mikutano ya mapinduzi ya kumng'oa Nyerere madarakani. Wakati wote wa vikao pale Kinondoni, Kapteni Hatibu Gandhi hakuwa mwanajeshi bali rubani wa ndege ndogo. Alikuwa ndio amerudi kutoka Uarabuni kwenye ukandarasi wa Uarabuni, na aliwadanganya wenzake kwamba yeye ni mwanajeshi wa majini wa Marekani. Pia aliwatajia jina kwamba yeye anaitwa Hati McGee, na walimjua hivyo siku zote katika vikao vyao. Alikuja kujulikana jina lake halisi ni Hatibu Gandhi wakati wa kesi yao ya uhaini kuanza mahakamani. Hati McGee alikuwa na maneno mengi na mjanja mjanja sana. Wakati mwingi Hati McGee alikuwa akitumia taksi ya kijana mmoja ambaye alikuwa anamleta na kumsubiria pale kwa masaa mengi, na yule kijana alikubali kumsubiri kwa sababu alikuwa analipwa pesa nyingi. Katika vikao hivyo palikuwa na mazungumzo yaliyoambatana na bia na vinywaji vikali. Lugangira alikuwa na pesa nyingi na akawa na utamani sana uraisi. Hapo alitamani amuondoe Ikulu Nyerere. Yule dereva taksi wa Hati McGee alikuwa akisikia mazungumzo yao wanapokuwa vikaoni. Akaenda kwa rafiki yake mmoja, mwandishi wa gazeti la serikali la Daily News. Kijana huyo wa taksi ndiye aliyepata taarifa hizo za mapinduzi ya kijeshi kabla hata ya serikali kujua kinachoendelea, la sivyo mapinduzi yangefanyika na kuondosha amani tuliyonayo leo. Baada ya kupata habari hizo toka kwa dereva taksi, mwandishi wa gazeti la serikali la Daily News alizipeleka kwa naibu mkurugenzi wa usalama wa taifa Balozi Maiga. Akaamua kufanya uchunguzi ili kubaini kama ni kweli kulikuwa na mpango wa kutaka kupindua serikali ambao waliuzima kwa kuwakamata wahusika ambao walipelekwa mahakamani na kufungwa. Kabla ya kushikwa wote na kuwekwa korokoroni, kuna Ijumaa moja tarehe 7 mwezi Januari mwaka 1983 majira ya saa 9:30 mchana. Siku hii walipanga kuonana kwenye nyumba ile ile ya George Banyikwa karibu na Drive In. Siku hii walitakiwa wapewe taarifa kamili kwa sababu mapinduzi yalipaswa kufanyika usiku uliofuata. Wakati huo walikuwa wameahirisha mara mbili baada ya kiongozi wao Uncle Tom kuomba hivyo, ambaye ndiye mratibu. Uncle Tom akidai kwamba alikuwa anategemea meli zije na bidhaa muhimu kama dawa za meno, sabuni, sukari na vitu vingine, ili mapinduzi yatakapofanyika amwage bidhaa hizo kwa wananchi wote. Kwanza walipanga mapinduzi yafanyike siku ya Jumatatu, wakaahirisha mpaka Jumatano. Uncle Tom akadai tena hayuko tayari, ikapigwa tena tarehe ya juma lingine. Wale wanajeshi wakamuonya Uncle Tom na kumtahadharisha kwamba watu wengi wanahusika katika tukio lile, hivyo ni hatari, kwani taarifa zitavuja. Wanajeshi wale walikuwa hawafahamu kwamba Uncle Tom ili kufanikisha tukio lile alikuwa pia anakwenda kwa Sangoma, yaani mganga wa kienyeji, kuweka mambo sawa Kwa kupitia vibuyu na ndumba. Akiwa na mwenzake Komando Mohamed Tamim na Hatima Kigii walimtembelea sangoma huyo kujua siku ya bahati kumaliza kazi hiyo bila vikwazo vyovyote. Tatizo lililojitokeza ni kwamba hawakujua kwamba pia yule mganga wa kienyeji alikuwa ni mwanachama hai wa chama cha TANU. Hivyo alikuwa akiwapigisha kalenda huku akiwasiliana na usalama wa taifa ambao walimpa maelezo asiwatajie mapema siku ya bahati ya kutimiza azma yao, kwani yule dereva taksi na mwandishi wa gazeti la Daily News walikuwa wamemaliza kazi yao. Lakini wanajeshi wale waliamua siku ile ya Ijumaa usiku watafanya mapinduzi ya kijeshi, iwe Uncle Tom anataka au hataki. Lakini walishia kudakwa mmoja baada ya mwingine na kufungwa jela.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.